Jumaa tarehe 25 Septemba. Hujambo na karibu. Hii ni Africa Live. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia usiku wa leo ni pamoja na wafuasi 55 wa chama kikuu cha upinzani Burundi CNL wamekamatwa katika kipindi kisichozidi wiki mbili. Amnesty International yasema maelfu ya wahamiaji waliokuwa wakikimbilia barani Ulaya walikamatwa na kurudishwa katika pwani ya Libya mwaka huu. Shirika la Chakula Duniani WPF umeonya kuwa maelfu ya wananchi wa Msumbiji wanakabiliwa na kitisho cha njaa. Mimi ni Christine Kamau. Habari muhimu za dunia zinasomwa na Duncan Maiche.
Berlin. Kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny atabakia nchini Ujerumani kwa wiki kadhaa kwa kuwa anahitaji matibabu ya muda mrefu kuweza kurejelea katika hali yake ya kawaida kutokana na kupewa sumu aina ya Novichok. Mkosoaji huyo wa serikali ya Urusi aliruhusiwa kutoka hospitalini siku ya Jumatano baada ya kuugua akiwa jimboni Siberia na uchunguzi kuonesha kuwa alipewa sumu ya Novichok inayoathiri mishipa ya fahamu. Navalny aliandika katika ukurasa wake wa Instagram jana juu ya athari za baada ya kupewa sumu, akisema hawezi kutumia vizuri mkono wake wa kushoto na kwamba anapata tabu kuandika. Nairobi. Maafisa wote wa polisi katika kaunti ya Nairobi wamepewa hadi leo Ijumaa jioni kuwasilisha sare zao za zamani kwa hifadhi ya idara ya polisi nchini Kenya katika eneo la Industrial Area Nairobi. Hilo linafuatia agizo lililotolewa na kamanda mkuu wa polisi Rashid Yakub mnamo Jumatano. Wakuu waliopewa agizo hilo ni wale wanaosimamia vituo vya kaunti ndogo, trafiki, mabohari, mahakama miongoni mwa idara nyingine. Agizo kutoka kwa kamanda wa polisi lilieleza kuwa ni sharti wakuu hao wawasilishe sare hizo na kukabidhiwa vyeti vitakavyoonyesha kuwa hazipo tena miongoni mwa maafisa hao. Imeripotiwa kuwa sare hizo zitatupwa ama kuwekwa mahali palipofichwa ili kuzuia hali ambapo zinaweza kuanza kuuzwa jijini. Xinjiang. Maafisa wa Uchina wamevunja maelfu ya misikiti katika jimbo la Xinjiang. Taasisi moja ya Australia inasema leo katika ripoti ya hivi karibuni kabisa ya kuenea kwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika jimbo hilo la Uchina. Makundi ya haki za kibinadamu yamesema zaidi ya watu wa kabila la Uighur milioni 1 na watu wengine, wengi wao wakiwa Waislamu wanaozungumza Kituruki, wamekusanywa katika kambi katika jimbo hilo la kaskazini magharibi, ambapo wakazi wanashinikizwa kuachana na utamaduni wao na shughuli zao za kidini. Kiasi ya misikiti 16,000 imevunjwa ama kuharibiwa kwa mujibu wa ripoti hiyo ya taasisi ya Australia ya mikakati ya sera inayotumia zaidi ya picha za satelaiti zikionyesha maeneo kadhaa ya ibada pamoja na kuangalia data. Bamako. Waziri wa zamani wa ulinzi Bah Nadwa ameapishwa leo Ijumaa jijini Bamako kuwa rais wa mpito wa Mali kwa muda wa miezi 18 ijayo baada ya kuteuliwa na viongozi wa jeshi mapema wiki hii. Sherehe za kumwapisha Badou, ambaye pia ni kanali mstaafu wa jeshi, zimehudhuriwa na msuluhishi wa mzozo wa Mali kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika ya Magharibi ECOWAS, Goodluck Jonathan, rais wa zamani wa Nigeria, miongoni mwa wageni wengine mashuhuri kutoka eneo hilo. Doe mwenye umri wa miaka 70 alionekana kwa mara ya kwanza hadharani siku ya Alhamisi alipokutana na msuluhishi huyo wa ECOWAS wakati wa mazungumzo ya ana kwa ana. Uteuzi wake ulitangazwa siku ya Jumatatu na Kanali Assimi Goita ambaye amekuwa akiongoza nchi hiyo baada ya kuondolewa madarakani kwa rais wa zamani Ibrahim Boubacar Keita. Kanali Goita naye atahudumu kama makamu wa rais. Hong Kong. Wanasiasa wanaounga mkono demokrasia mjini Hong Kong wamefanya maandamano ya muda mfupi katika bunge la nchi hiyo leo kutoa wito wa kuachiwa wanaharakati 12 waliokamatwa na maafisa wa Uchina baharini mwezi uliopita wakati wakijaribu kukimbilia Taiwan kwa boti. Polisi wa Uchina wanasema wanaharakati hao 12 ambao wote wanashukiwa kufanya uhalifu mjini Hong Kong wakihusishwa na maandamano ya kuipinga serikali ambayo yalizuka mwaka jana, wanatuhumiwa kwa kuvuka mpaka kinyume cha sheria. Wizara ya mambo ya kigeni ya Uchina imewaita wote kuwa ni watu wanaotaka kujitenga. Kukamatwa kwao katika mji wa kusini mwa Uchina wa Shenzhen kumekuwa ni lengo la ukosoaji mkubwa dhidi ya serikali ya Hong Kong inayoungwa mkono na Beijing.
Unasikiliza Africa Live, habari muhimu za dunia zimesomwa na Duncan Maiche. Mimi ni Christine Kamau. Sasa tugeukie ripoti za waandishi wetu. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limesema maelfu ya wahamiaji waliokuwa wakikimbilia barani Ulaya walikamatwa na kurudishwa katika pwani ya Libya mwaka huu. Njamiu Kiboi anaripoti.
Katika ripoti mpya ya shirika hilo pia imeelezwa kwamba mamlaka kinzani nchini Libya iliyoko mashariki mwa nchi hiyo iliwaondoa kwa nguvu maelfu ya wahamiaji bila ya kufuata taratibu au kuwapa nafasi wakimbizi hao kutetea kurudishwa walikotoka. Wahamiaji hao walipotezwa kwa nguvu baada ya kuondolewa kwenye vituo vya kuwaweka wakimbizi ambavyo sio rasmi vinavyoendeshwa na wanamgambo wanaoshirikiana na serikali ya Libya inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa mjini Tripoli. Amnesty International inasema kiasi ya wahamiaji 8,500 wakiwemo watoto na wanawake walikamatwa na kurudishwa nchini Libya kati ya mwezi Januari na Septemba. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Jamiu Kiboi.
Wakati zoezi la kampeni za uchaguzi mkuu likiendelea Tanzania, baadhi ya vyama vya siasa vimesema vimeshuhudia baadhi ya mabango na picha zao kuchafuliwa, huku baadhi ya maeneo vikilalamikia bendera zao kushushwa. Farens Oluoch anaripoti kamili.
Matukio kama hayo ni kinyume na maadili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Vyama hivyo ni vile ambavyo vinashuhudiwa kuwa na mchuano mkali kwenye majukwaa ya kisiasa katika kunadi sera zao kwa wananchi. Vinasema katika baadhi ya majimbo na kata kadhaa wagombea wao wamelalamika kuhujumiwa kwa picha na mabango zinazonadi sera zao, jambo ambalo linakwenda kinyume na maadili. Mkurugenzi wa habari, uenezi, uhusiano wa umma wa chama cha wananchi CUF Abdul Kambaya amesema katika baadhi ya majimbo wameshuhudia bendera za vyama vyao vikishushwa baada ya kuzipandisha, hatua ambayo wanaona huenda ikahatarisha amani katika kipindi hiki ambacho taifa ikielekea katika zoezi muhimu la kidemokrasia na katiba. Tabia kama hiyo pia imeshuhudiwa kwa baadhi ya wagombea wa chama tawala CCM, hasa katika maeneo ambayo yameonekana kuwa na ushindani mkubwa wa kisiasa ikiwemo jiji la Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa jumuiya ya vijana taifa Kheri James anasema hadi sasa jimbo la Kawe picha za mgombea bunge kupitia chama chake Askofu Joseph Gwajima zimeondolewa katika baadhi ya maeneo. Nikiripotia Africa Live, jina langu ni Farens Oluoch Nduko.
Wafuasi 55 wa chama kikuu cha upinzani Burundi CNL wamekamatwa katika kipindi kisichozidi wiki mbili. Mkuu wa chama hicho Agathon Rwasa amesema kamata kamata hiyo inaendeshwa dhidi ya wafuasi wake wakishukiwa kuhusika katika uasi unaofukutia wakati wao hawahusiki. Chris Sambu anasoma ripoti kamili.
Baraza la Kitaifa la Usalama lilibaini kuwepo na watu wenye silaha wanaoingia katika mkoa wa Rumonge kusini mwa Burundi kupitia ziwa Tanganyika wakitokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu wa chama cha CNL Agathon Rwasa amesema wafuasi wake wamekuwa wakikamatwa katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa tuhuma za kuongoza mikutano kinyume cha sheria. Rwasa amesema katika mkoa wa Bururi wafuasi wa chama hicho walikamatwa wakiwa katika ofisi ya chama katika mkutano wao wa kawaida. Mwanasiasa Agathon Rwasa amesema chama chake hakihusiki na uasi huo na kwamba hakuna sababu ya kuandama wafuasi wake wa chama chake wakati wahusika wa uasi huo tayari wamejitangaza. Mkoani Rumonge, wafuasi wa CNL waliotiwa nguvuni walituhumiwa kukipigia debe chama hicho wakati wa kampeni za uchaguzi uliofanyika Mei mwaka huu, na kwamba kumekuwepo na baadhi ya watawala wanaowashurutisha wafuasi wa chama chake kuhamia chama tawala. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Chris Sambo.
Shirika la Chakula Duniani WFP umeonya kuwa maelfu ya wananchi wa Msumbiji wanakabiliwa na kitisho cha njaa. Hali hiyo imejiri baada ya raia kuyahama makazi yao kuepuka ghasia zinazohusishwa na wanamgambo wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS.
Mashambulizi ya wanamgambo hao katika jimbo la Cabo Delgado lililo karibu na Tanzania yalianza mwaka wa 2017, lakini yameongezeka mwaka huu wa 2020 baada ya wanamgambo hao kuikamata miji muhimu kwa muda na kuvilenga shabaha vituo vya jeshi la serikali. Katika ripoti yake mpya, WFP imesema watu 300,000 wameukimbia mkoa wa Cabo Delgado na kuhamia mikoa jirani, na baadhi yao wakivuka na kukimbilia Tanzania ambako hawafikiwi na msaada wa binadamu. Shirika hilo limesema mzozo huo na kuhama kwa watu vitaongeza hatari ya maambukizi ya virusi vya korona, na hadi sasa Msumbiji imesajili visa 7,000 vya maambukizi ya COVID-19 na vifo 44 kutokana na maradhi hayo. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Doreen Soita.
Peter Pinches anakusomea habari za michezo.
Hujambo na karibu ni kufahamisha yanayojiri michezoni. Mimi ni Peter Pinches na hii ni Africa Live. Beki matata wa Harambee Starlets Ruth Ingosi ametia saini mkataba wa miaka miwili kambini mwa AEL Champions inayoshiriki ligi ya daraja la kwanza nchini Cyprus. Ingosi mwenye umri wa miaka 26 ameagana na Lakatamia FC ya Cyprus iliyomsajili kwa kandarasi ya miaka mitatu mnamo Januari mwaka huu. AEL walitua kileleni mwa jedwali la ligi nchini Cyprus katika msimu huu wa mwaka 2020-2021 baada ya kuwacharaza Ethnikos Acha kwa mabao 13 bila jibu mnamo Septemba 13 mwaka huu. Hiyo mojawapo ya mechi 9 za raundi ya kwanza ambazo klabu hiyo imesakata hadi kufikia sasa msimu huu. Kwa kujiunga na AEL, Ingosi anaungana na kipa wa Starlets Anne Dikundu aliyeingia katika sajili rasmi ya klabu hiyo mnamo Septemba 15 kwa mkataba wa miaka miwili baada ya kuagana pia na Lakatamia. Na Barcelona wamekubali kumwachia mshambuliaji Luis Suarez ajiunge na washindani wao wakuu Atletico Madrid. Suarez hatakikani kabisa katika kambi ya Barcelona ambao kwa sasa wanatia makali na kocha mpya Ronald Koeman. Miamba hao wa soka Hispania walikuwa radhi kumwachia Suarez ambaye ni raia wa Uruguay kujiunga na kikosi chochote bila ada, ili mradi klabu ambayo atajiunga nayo isiyo ya ligi ya La Liga. Suarez aliahiri kupunguziwa mshahara ili kuingia katika sajili rasmi ya Atletico baada ya uhamisho wake hadi Juventus ya Italia kugonga mwamba kwa sababu ya changamoto za kutafuta pasipoti na kibali cha kufanyia kazi Italia. Rais wa Barcelona Josep Maria Bartomeu alizuia uhamisho wa Suarez hadi Atletico kwa sababu hakutaka nyota huyo auzwe kwa kikosi ambacho ni washindani wao wakuu ligini. Hata hivyo, baada ya kukutana na wawakilishi wa Suarez, vinara wa Barcelona waliafikia nao baada ya forward huyo wa zamani wa Liverpool kufichua mipango ya kuanika kwenye vyombo vya habari jinsi anavyohangaishwa na Barcelona. Juventus wamemsajili upya mshambuliaji Alvaro Morata mwenye umri wa miaka 27 kwa mkopo wa mwaka mmoja kutoka Atletico Madrid. Raia huyo wa Hispania atavalia sasa jezi za Juventus ambao ni miamba wa soka Italia hadi mwishoni mwa msimu wa mwaka 2020-2021, na kikosi hicho cha kocha Andrea Pirlo kitakuwa radhi kurefusha kandarasi ya Morata kwa miezi 12 zaidi au kumpa mkataba wa kudumu kabisa kwa bei inayopendekezwa na Atletico Madrid. Kwa sasa Juventus watawalipa Atletico kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kwa kila msimu ambao watajivunia huduma za Morata kwa mkopo. Morata alitia saini mkataba wa kudumu kambini mwa Atletico mnamo Julai mosi mwaka huu baada ya kuwachezea kwa kipindi kirefu kwa mkopo kutoka Juventus. Atletico wametaka Juventus kuweka mezani shilingi bilioni 5.7 iwapo watataka kumsajili Morata kwa mkataba wa kudumu mwishoni mwa msimu huu au bilioni 4.5 iwapo wataamua kutoa kabisa mwishoni mwa msimu wa mwaka 2021-2022. Morata aliwahi kuchezea Juventus kati ya mwaka 2014 na 16 na akawasaidia kunyanyua mataji mawili ya ligi kuu ya Italia. Ni hayo tu kutoka meza ya habari ya michezo. Kwa niaba ya Africa Live, mimi ni Peter Pinches.
Berlin. Kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny atabakia nchini Ujerumani kwa wiki kadhaa kwa kuwa anahitaji matibabu ya muda mrefu kuweza kurejelea katika hali yake ya kawaida kutokana na kupewa sumu aina ya Novichok. Mkosoaji huyo wa serikali ya Urusi aliruhusiwa kutoka hospitalini siku ya Jumatano baada ya kuugua akiwa jimboni Siberia na uchunguzi kuonesha kuwa alipewa sumu ya Novichok inayoathiri mishipa ya fahamu. Navalny aliandika katika ukurasa wake wa Instagram jana juu ya athari za baada ya kupewa sumu, akisema hawezi kutumia vizuri mkono wake wa kushoto na kwamba anapata tabu kuandika.
Nairobi. Maafisa wote wa polisi katika kaunti ya Nairobi wamepewa hadi leo Ijumaa jioni kuwasilisha sare zao za zamani kwa hifadhi ya idara ya polisi nchini Kenya katika eneo la Industrial Area, Nairobi. Hilo linafuatia agizo lililotolewa na kamanda mkuu wa polisi Rashid Yakub mnamo Jumatano. Wakuu waliopewa agizo hilo ni wale wanaosimamia vituo vya kaunti ndogo, trafiki, mabohari, mahakama miongoni mwa idara nyingine. Agizo kutoka kwa kamanda wa polisi lilieleza kuwa ni sharti wakuu hao wawasilishe sare hizo na kukabidhiwa vyeti vitakavyoonyesha kuwa hazipo tena miongoni mwa maafisa hao. Imeripotiwa kuwa sare hizo zitatupwa ama kuwekwa mahali palipofichwa ili kuzuia hali ambapo zinaweza kuanza kuuzwa jijini. Xinjiang. Maafisa wa Uchina wamevunja maelfu ya misikiti katika jimbo la Xinjiang. Taasisi moja ya Australia inasema leo katika ripoti ya hivi karibuni kabisa ya kuenea kwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika jimbo hilo la Uchina. Makundi ya haki za kibinadamu yamesema zaidi ya watu wa kabila la Uighur milioni 1 na watu wengine wengi wao wakiwa Waislamu wanaozungumza Kituruki wamekusanywa katika kambi katika jimbo hilo la kaskazini magharibi ambapo wakazi wanashinikizwa kuachana na utamaduni wao na shughuli zao za kidini. Kiasi ya misikiti 16,000 imevunjwa ama kuharibiwa kwa mujibu wa ripoti hiyo ya taasisi ya Australia ya mikakati ya sera inayotumia zaidi ya picha za satelaiti zikionyesha maeneo kadhaa ya ibada pamoja na kuangalia data. Bamako. Waziri wa zamani wa ulinzi Bah Nadwa ameapishwa leo Ijumaa jijini Bamako kuwa rais wa mpito wa Mali kwa muda wa miezi 18 ijayo baada ya kuteuliwa na viongozi wa jeshi mapema wiki hii. Sherehe za kumwapisha Badou, ambaye pia ni kanali mstaafu wa jeshi, zimehudhuriwa na msuluhishi wa mzozo wa Mali kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika ya Magharibi ECOWAS, Goodluck Jonathan, rais wa zamani wa Nigeria, miongoni mwa wageni wengine mashuhuri kutoka eneo hilo. Doe mwenye umri wa miaka 70 alionekana kwa mara ya kwanza hadharani siku ya Alhamisi alipokutana na msuluhishi huyo wa ECOWAS wakati wa mazungumzo ya ana kwa ana. Uteuzi wake ulitangazwa siku ya Jumatatu na Kanali Assimi Goita ambaye amekuwa akiongoza nchi hiyo baada ya kuondolewa madarakani kwa rais wa zamani Ibrahim Boubacar Keita. Kanali Goita naye atahudumu kama makamu wa rais. Hong Kong. Wanasiasa wanaounga mkono demokrasia mjini Hong Kong wamefanya maandamano ya muda mfupi katika bunge la nchi hiyo leo kutoa wito wa kuachiwa wanaharakati 12 waliokamatwa na maafisa wa Uchina baharini mwezi uliopita wakati wakijaribu kukimbilia Taiwan kwa boti. Polisi wa Uchina wanasema wanaharakati hao 12 ambao wote wanashukiwa kufanya uhalifu mjini Hong Kong wakihusishwa na maandamano ya kuipinga serikali ambayo yalizuka mwaka jana, wanatuhumiwa kwa kuvuka mpaka kinyume cha sheria. Wizara ya mambo ya kigeni ya Uchina imewaita wote kuwa ni watu wanaotaka kujitenga. Kukamatwa kwao katika mji wa kusini mwa Uchina wa Shenzhen kumekuwa ni lengo la ukosoaji mkubwa dhidi ya serikali ya Hong Kong inayoungwa mkono na Beijing.
Na kwa kituo hicho ndipo tunahitimisha Africa Live usiku wa leo. Kwa niaba walioshiriki kwenye matangazo haya nasema asante. Mimi ni Christine Kamau.